Ungana nasi kila siku kwa kupata habari za burudani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Wanasema si kila mtu ambaye atapenda kuona kwamba ukionewa. Lazima atatokea hata mtu mmoja ambaye ataweza kukutetea kwa kila jambo ambalo unalifanya wewe na kuona kwamba watu wanachokifanya sio poa. Wiki hii kumekuwa na msemo ambao umekuwa ukitamba sana katika mitandao ya kijamii na jamii kwa ujumla. Msemo huu ambao umeweza kuvuma kutokana na kauli ambayo ameitaja jamaa, namsema ni bilionea Dr. Louis Shika ambaye alihitaji kununua nyumba za Lugumi ambazo zilikuwa zinapigwa mnada wiki iliyopita. So baada ya msemo wake huu ya kwamba 900 itapendeza umekuwa na trend sana katika mitandao ya kijamii. Kuna makampuni kadha wa kadha imeweza kutumia msemo huu katika matangazo mbalimbali ya biashara zao, ikiwemo ni moja kati ya kampuni ya DStv na kampuni nyingine ya mtandao wa simu. Lakini sasa watu wengi wamekuwa na maoni yao kuhusiana na swala hili la mitandao ya simu kuweza kutumia kauli hii ya itapendeza. Lakini moja kati ya kampuni ambayo imeweza kutumia ni kampuni moja ya mchezo wa kubashiri ambao siwezi kuitaja jina lake actually. Wao wameweza kumlipa Dr. Shika na kuweza kufanya tangazo ambalo limekuwa ni official. So Dr. Shika kutokana na kauli yake hile imeweza kumfanya yeye kuweza kupata tangazo, deal la tangazo na kuweza kupata fedha ambayo itamuendeshea maisha yake kwa ujumla. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa makampuni hayo mengine mawili ambayo yameweza kutumia msemo wake huo pasipo kumshirikisha yeye mwenyewe. Sasa mwanadada Jokate ameweza kuongea juu ya hili kuhusiana na makampuni ambayo yanatumia misemo ya watu ambao wameisema na katika brandi zao, katika biashara zao, na kuona kabisa hiyo misemo imeweza kutake over katika jamii kwa ujumla. Jokate ameweza kutumia mtandao wa Twitter kuandika ujumbe ambao ameweka tangazo la Dr. Shika huku akaandika ujumbe huu: hii ndiyo maana halisi ya kunyanyua brands na kutumia fursa kihalali. Wekeza kwa personalities, sio kutumia tu misemo yao bila idhini yao au wao kupata cha kwao. Makampuni waliotumia misemo yake inapaswa wajisikie aibu unless kama kulikuwa na makubaliano ya awali alipwe. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Jokate Mwegelo kupitia kurasa yake ya mtandao wa Twitter. Yeye kwa upande wake anaona kwamba makampuni ambayo yametumia kauli ya Dr. Shika ya itapendeza inafaa waweze kumlipa jamaa huyu kwa sababu msemo huu umeweza kutake over sana. Lakini kampuni moja tu ambayo imeweza kujitokeza na kutoa tangazo la halali ambapo anaonekana Dr. Shika akicheza mpira. Kampuni hiyo ni ya kubashiri, mchezo wa kubashiri ambao ni wa kubeti wanauita wenyewe. So kwa upande wa Jokate anaona kwamba ni bora makampuni yaweze kutumia brands na kuweza kukuza brands za watu kwa kutumia kauli zao ambazo wamezitoa na sio kutumia pasipo kuwalipa chochote kile. Weka komenti yako hapa chini na usiache kuweka like yako. Kama bado hujaweza kubonyeza kitufe cha subscribe, unaweza kusubscribe now ili uwe mtu wa kwanza kupata entertainment news kutoka nje na ndani ya Tanzania. It's your boy Ricky. Unaweza kutufollow Instagram, napatikana kama Ricky_TZ, yani RICK_TZ. Pia unaweza kulike page yetu ya Facebook, tunapatikana kama Rick Media TZ. Asante sana.